Tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuliombea neno la leo. Baba Mungu, na hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa siku ya leo ambayo Bwana umetupa muda huu tuweze kukutana mahali hapa kwa ajili ya kulisikia neno lako, kwa ajili ya kukuabudu wewe, kwa ajili ya kukusifu wewe. Asante pia kwa neema ya kunisimamisha mimi mtumwa wako mahali hapa ili niweze kuyasema yale ambayo Bwana unataka niyaseme juu ya watu wako. Ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisiseme yaliyo yangu, bali nikapate kusema yale ambayo Bwana utaniongoza niweze kusema na watu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale mnaoandika, somo langu linaitwa, kichwa chake kinasema dhambi yako itasamehewa, mwendee Yesu atakusamehe. Narudia, dhambi yako itasamehewa, mwendee Yesu atakusamehe. Kwanza, katika maisha yetu ya kila siku, kila mmoja wetu nadhani anajishuhudia kwamba kuna athari zinazotokana na dhambi. Hiyo nadhani yote tunajua. Lakini pia kuna baadhi ya watu tunasema kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo. Naomba niambie kitu kimoja. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Yeyote ile wewe ukiwa umetenda dhambi ambayo unahisi ni kubwa au ndogo, usipoiungama kwa Mwenyezi Mungu, jehanamu ni pale pale. Mungu hana masiara na kitu kama hicho hapo. Lakini kwa sababu tunajua tuna neema moja tu ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia, akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili asulubiwe msalabani kwa ajili yetu sisi tupate kusamehewa makosa yetu. Ni moja tu, inabidi tujisalimishe mbele za Yesu, tutasamehewa. Naendelea kulidadafua somo langu ili tupate msingi wa somo langu la leo. Tufunue Waefeso 6 aya ya 11. Nitasoma. Inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kabla sijaeleza, tufungue tena Wakorinto wa pili sura ya 2 aya ya 17, aya ya 11. Inasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana twazijua fikra zake. Hapa tunaona Mwenyezi Mungu anasema inabidi tuvae silaha zake, silaha za kimungu ili tuweze kuzishinda hila za shetani. Kama mnavyojua historia ya shetani, yeye alikuwa ni kiongozi wa sifa mbinguni kabla hajamwasi Mungu. Alikuwa kiongozi wa sifa kule. Tena alikuwa na cheo kikubwa tu, alikuwa kiongozi ambaye ana cheo kikubwa tu. Lakini ni kitu kidogo tu ambacho kilimtenganisha yeye na Mungu. Aliiasi sheria ya Mungu. Hapa tunaona kwamba shetani alipokosea, alipoasi sheria ya Mungu, Mungu alimtupa duniani. Je, mimi na wewe sisi wanadamu tunavyotenda dhambi, alafu tunategemea kwamba tunajua kabisa hii ni dhambi, alafu tunategemea kwamba eti tutaungama. Yaani niendelee, tutaelewana. Ipo hivi, unavyotenda dhambi, maana kila dhambi ambazo sisi tunazitenda, mjue kwamba kwanza kuna kulipia hiyo dhambi unayoitenda. Unavyotenda dhambi leo unasema kwamba nitaomba sala kwa sababu Mungu akasema anatusamehe, Je, ikatokea wewe pale umepanga uende labda tuseme ukaibe, umeenda umeiba, safi. Unatoka tu vile umepigwa risasi pap, kwa sababu ya wizi, umekufa, afu haujaomba sala ya toba. Unafika huko mbinguni unaambiwa wewe bwana, kwa hicho ulichokitenda ni motoni. Inakuwaje? Hebu ashumu, kwa sababu moto tu wa kawaida nadhani tunaujua wote. Ukigusa kwanza huwezi kugusa moto kwa sababu tunajua show yake jinsi ilivyo. Tujitahidi katika hilo. Nikopo naomba tujue kwanza kivipi shetani anatutafuta. Tujue kwanza shetani alitoka wapi. Tumejua kwamba shetani katoka mbinguni alivyoasi sheria ya Mungu akatupwa chini. Je, neno shetani lina maana gani? Shetani maana yake ya kwanza ni adui. Shetani pia maana yake ya pili ni mpinzani. Shetani pia maana yake ya tatu ni mshindani. Shetani pia maana yake ya tatu analeta vizuizi. Je, kwa nini shetani anatuletea vizuizi? Soma Mathayo 25 aya ya 41. Atakayeiona naomba atusomee. 25 aya ya 41.
Mathayo 25 aya 41 inasema, kisha atawaambia na wale walio mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake waovu.
Neno la Mungu linatuambia kwamba moto uliandaliwa kwa ajili ya shetani peke yake, sisi hautuhusu. Lakini kwa sababu shetani alipokuwa huko mbinguni alishawishi theluthi ya malaika ili waweze kuiasi sheria ya Mungu, na alifanikiwa hilo. Ndio maana waliasi sheria ya Mungu na wakatupwa duniani. Hivyo mpaka leo shetani kile kipawa ambacho alikuwa kapewa na Mwenyezi Mungu cha kuwashawishi watu bado anacho, na ndio maana mpaka sasa mahali popote muda wowote shetani anakushawishi tu, bwana fanya hii, fanya dhambi hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya dhambi hii, kwa sababu anacho kile kipawa cha kutushawishi. Na kwa kuishinda hicho kipawa cha kutushawishi ili asitushawishi sisi ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako atakupa neema ya kuishinda dhambi. Na wote tunajua kwamba bila neema ya Mungu ya kuishinda dhambi ni bure, hatuwezi kuishinda dhambi, kwa sababu shetani muda wote mahali popote anaandaa ila zake. Ndio maana Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, alisema kwamba mwambieni Mungu asitutie katika vishawishi, lakini atuokoe na ule muovu, kwa sababu alijua muovu atatutafuta mahali popote ili atumalize. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu au uvunjaji wa sheria ya Mungu. Funua Warumi 7 aya ya 7. Inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Kumbe sheria ya Mungu, yani Mungu alitufundisha ili tujue kwamba hichi kitu ukifanya ni dhambi. Kama angekuwa hajatufundisha, labda kama isingeandikwa kwamba usizini, Hatujui, sisi tulikuwa tunazini, tunakuwa tunajua ni sawa, lakini akatupatia sheria kwamba usizini kwa sababu ni dhambi. Akasema usiibe, tunajua kwamba ukiiba ni dhambi. Akasema usiseme uongo, kwa sababu unajua ukisema uongo ni dhambi. Kama ingekuwa hajasema leo mtu alikuwa anasema uongo anakuwa ameishi, lakini kwa sababu Mungu kaweka sheria yake, inabidi tuifuate. Jinsi dhambi inavyosamehewa. Moja, ungama dhambi yako bila aibu mbele za Mungu. Haijalishi hiyo dhambi ni kubwa vipi kama unavyoifikiria. Ukifika kwa Mwenyezi Mungu unavyoungama, usiwe na aibu, sijui kwamba nini, iseme kama ilivyo, yani kama ulivyoifanya iseme kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiwa unaificha ficha, na yeye atashinda kukusamehe. Kwa hiyo lazima uhitaji hiyo dhambi uliyoitenda, iwe ni kubwa au vipi, uhitaje ili Mwenyezi Mungu akusamehe. Funua Zaburi 32 aya ya 5. Inasema hivi: nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Kwa kumbe dhambi siku zote sio uifiche, inabidi uiseme kwa Mwenyezi Mungu ili apate kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunua Luka 15 aya ya 22 hadi 24, kuna story hapo inasema kwamba kulikuwa kuna baba alikuwa na watoto wake wawili, mkubwa na mdogo. Na yule baba alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo yule mdogo aliomba mali yake kwa babake, akasema mimi nipatie mali yangu, nataka kuondoka. Alikuwa anataka akajitegemea, akapewa mali zake, akaondoka kwenda nchi za ugeni. Alipofika huko akaanza kuzitumia zile mali vibaya na kufanya uasherati mwingi, lakini mwisho wa siku zile hela ziliisha na mali zote ziliisha. Ikabidi sasa atoke, maana hana tena kitu cha kula, atoke akatafute kazi. Na kwa kipindi hicho mtu ambaye alimsaidia akampa kazi, alimpatia kazi ya akalishe nguruwe. Na kwa sababu alipokuwa kule nyumbani chakula kilikuwa haletewi, ikabidi aanze kula yale makopo, yaani yeye anawalisha nguruwe na yeye anakula yale. Ikafika wakati akafikiria, mbona wafanyakazi kwa babangu wanakula na kusasa, yeye mimi mwanae nipo huku, ni afadhali nikarudi nyumbani nikamwomba babangu msamaha, hata tu anipatie niwe mfanyakazi wake. Yaani akajitoa ule usalama, akasema nisiwe mwanae tena, niwe tu mfanyakazi wake. Akarudi. Alipofika kwa babake, tunaona kwamba aliomba msamaha na babake akamsamehe. Hivyo kumbe na sisi tuna hiyo neema kwamba ukienda kwa baba yetu ambaye ni Mungu wa mbinguni, ukimwomba msamaha anakusamehe. Pia hata kwa kufa kwake Yesu Kristo msalabani, tunatambua kwamba alikufa ili sisi tupate kusamehewa makosa yetu. Sawa, alikufa kwa ajili ya hivyo, lakini tuwe tuna hofu ya Mungu. Unajua kuna wakati nafika saa unakuta unajua kabisa dhambi ni nini, bado unaendelea kuitenda ile dhambi, kwa sababu unajua Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu. Unaona? Kwa hiyo itakiwa na hofu ya Mungu, kwa sababu wewe sawa utatenda dhambi, unakuwa unamsulubisha Yesu mara ya pili, kwa sababu Yesu kwa kipindi hicho alipigwa yeye, aliteseka, alichapwa mijeledi, aliharibiwa sura yake kwa ajili ya makosa yetu. Hebu ashuke mtu mmoja leo ajitolee, tuseme apigwe kwa ajili yetu. Nani atakayejitolea kwa sasa eti kwa ajili ya dhambi zetu? Hayupo. Ni yeye tu aliyekuwa shujaa wetu, Yesu Kristo.
Ili tuwe tuna hofu ya Mungu ndani yetu, ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo naomba niishie hapo. Pia.